Kwa nini unamvua nguo mume wako? Mume wako alikupenda, akakuoa, akakuweka ndani, lakini badala ya kwenda kuwa ni balozi mzuri wa mambo yanayoendelea ndani ya mahusiano, badala ya kukaa kimya, kutunza siri za mahusiano, basi wewe umekuwa ni wa kwanza kutamka mabaya juu ya mpenzi wako. Umekuwa ni wa kwanza kumsemea mapungufu ya mume wako. Umekuwa ni wa kwanza kutaja yale madhaifu ya mume wako kwa watu wengine. Kumbuka hapo, kitu unachokifanya ni sawa unamweka wazi mbele ya watu wale. Kumbuka wale watu unaowaambia udhaifu wa mume wako hawakusaidii kwa jambo lolote. Hakuna namna wataweza kutatua hilo tatizo. Inawezekana aidha mume wako ana mapungufu ya kimwili, ana mapungufu ya kihisia, ana mapungufu ya kimtazamo, au muda mwingine hakutimizii zile haja za kwenye mahusiano. Lakini unapoenda ukatangaza ukamwambia, oh, mume wangu labda ana hivi, mume wangu hawezi tenda, mume wangu hawezi akafanya jambo lolote, wale wale ambao unawaambia ndo hawatoweza kuficha kile kitu, wataenda wanatangaza ubaya zaidi juu ya yule mtu. Na kila wakiwa wanamuona, kila atakapokuwa anapita, kila chochote watakachokuwa akizungumza, watakipima kwa udhaifu wake, watakipima kwa mapungufu yake, watakipima kwa jinsi alivyo na ule udhaifu ambao umeutangaza. Kumbuka wewe ndo unayemjua vizuri mume wako, lakini ukimtangaza kwa mabaya, basi dunia nzima itapasivu vile, na ubaya kufutika ni changamoto. Lakini mazuri huwa siku zote yanafutika haraka sana yanapokutana na mabaya. Kwa hiyo ningeomba uwe ni balozi mzuri wa mume wako. Usiseme yale mambo ya ndani ya familia, usiyatangaze ovyo, hata kama ana mapungufu yazoee, mshauri, msaidie kama kuna uwezekano wa kumsaidia. Na hii ndio misingi ya ndoa ambayo ina mafanikio. Kumbuka Mungu amemuumba kila mwanadamu, amempa mapungufu yake. Hauwezi ukakamilika ukawa perfect at 100%. Huwezi ukajiona kwamba wewe ni bora na ni wa thamani na una kila kitu unachokihitaji kwenye maisha. Kwa hiyo inapotokea mpenzi wako ni mume wako ana mapungufu, basi usiyaweke nje, usiyatangaze. Hii ni kumvua nguo mume wako, na hii itatengeneza picha mbaya kwako wewe na kwa familia nzima, na hii itawafanya muonekane watu wa ajabu mtaani. Ningeomba emvishe mume wako, mheshimu, mthamini, mkubali kwa mapungufu yake, na hii ndo msingi imara wa ndoa yenye mafanikio makubwa. Love life, we love, we shine. Thank you for watching.